This is TV47 Breakfast. This morning, all our focus is on the strike by matatus and the fact that quite a number of roads have been blocked to support the strike. This means that even private motorists are not able to move around or freely as they should. Let's now link up with my reporter, Muthoni Brenda. Muthoni, good morning. Please tell us where you are and what update you have for us in as far as the transport crisis is concerned.
A very good morning to you, Fred Indimuli. Thank you so much. We are coming to you live from the CBD, specifically here at the Koja stage. And TV47 can officially confirm to our viewers that the matatu strike is no longer just a threat. It's fully underway. As early as of 5 a.m., only one or two isolated cars could be seen. Now, Indimuli, what makes this situation more critical is the absolute solidarity across the entire transport sector. Digital hailing cabs have also joined in on the move, and they have all downed their tools, leaving commuters with no alternative transport measures. Now, with me here, I have a Kenyan, a commuter. Tafadhali, okay, wacha nianze na huyu. Habari yako? Good morning.
Good morning.
Ehe, unaweza niambia jina yako? Karibia, usiogope. Unaweza niambia jina yako?
Majina yangu naitwa Jones Mutiso ama Father J.
Ehe.
Yeah.
Ulifika aje Nairobi?
Nimetoka fedha, niliamka saa 11 ndio ni manage kufika town by saa 12 because the other days huwa nafika town saa 1 because I was headed to Lower Kabete. So now niko so frustrated because now niko hapa for the last about one hour na sijaweza kufika job. So yeah.
Unaona kama utaweza kufika kazini leo?
Sijui unless niende tu mguu, lakini Lower Kabete ni mbali, siwezi manage kwenda mguu. So nilikuwa nimetoka all the way from Embakasi and it has not been easy for me. Yeah.
Na kukuja ulikuja aje? Ulikuja na matatu ama?
Yeah, nilikuja na mapema asubuhi, kulikuwa na matatu zilikuwa zinaingia town, ambapo sijui walikuwa wanaingia town kwa nini kama hakuna gari zingine zitaingia kutupeleka kwenye tunaenda. So it is frustrating na feel vibaya tu.
Ulikuwa unajua kuna mgomo leo wa magari?
Nilikuwa najua, ndio nilikuwa najua.
Na sasa utapigia mdosi umwambie hautaweza kwenda sasa, ama hapo kutaenda namna gani?
Well, kuna wadosi siwezi wapigia. Na hope wao wanajua pia kuna mgomo na maybe wata understand, and again if they don't understand, si nitawarekodia ka video niwatumie.
Situation kwa ground.
Yeah, but right now it's hard, it's tough, it's getting even tougher for some of us. It's not easy for our families, and how I wish hao wanasiasa wetu waketi chini wafikirie na waone ni namna gani ambavyo wanaweza saidia wananchi, because life is getting tough and tough and tough every day. Like for myself, I also ventured into online hailing business for Uber na nikapeana tu gari. As we speak, kuna mtu amekimbia na gari yangu saa hizi as we speak, because sasa hajaweza kuwa anaweza pata pesa, zile pesa zingemkimu katika family na kuweza kulipa gari ya wenyewe.
Kwa hivyo pia wewe unaelewa that hii strike venye imeitishwa na matatu drivers ni vile wana feel wamerushwa in a corner, they have to.
Yes. Haki, mafuta inafikaje ati zaidi ya 200? I mean, that is ridiculous. It's too much for us. And how I wish mwananchi wa kawaida atasikizwa because walisema tuchukue kura, tushachukua kura, si ndio? Sasa ni nini ingine wanataka tufanye?
Alright.
It's about time watu watufikirie, watu waangalie, waangalie mwananchi, waangalie Wanjiku tu.
Aya, asante, asante. And Indimuli, pia hapa tuko na kijana ambaye anaona ni kama ni Gen Z. Wewe ni Gen Z?
Gen Z kabisa.
Wewe ni conductor, wewe ni kamagera ama unafanyanga hustle gani hapa?
Mimi ni stage manager hapa hivi.
Wewe ni stage manager. Sasa mbona mmeitisha mgomo?
Vitu ziko juu, mafuta imepanda, mahali mimi hulipa 50 nimelipa 150 leo kuingia tao. So lazima tuitishe mgomo, lazima mafuta ishukishwe.
Sasa hapa nyuma naona kuna abiria wengi, wataendaje home ama wataendaje job?
Sasa hapo kidogo itakuwa tricky. Labda utumie bodaboda. Jota wewe venye unaona ground hapa hakuna mafuta, hakuna gari kabisa. Na ni juu ya mafuta. Unapata mtu anaingia kazi, anatengeneza pesa, jioni akienda anaenda anaweka mafuta kwa gari pesa yote. Hakuna mshahara, so huwezi kuwa unafanya kazi yenye hujilipi. So lazima mafuta ishukishwe.
Na huu mgomo utakuwa affect aje wewe kama mtu ambaye anafanya biashara in the transport sector?
Mimi ni affect, imeni affect juu unaona cash flow imekurudi chini, hakuna kazi, hakuna pesa. So imeni affect pakubwa.
Asante sana. There you have it, Indimuli. And this strike has not only affected people in the transport sector across the CBD, major shops zenye zinakwanga zimefunguliwa by this time, most of them are closed down. Now, of course, we are going to be keeping tabs on major entries across the city. I don't know if my camera person anaweza pana kuonyesha vile entry into the CBD from the Thika Super Highway inakaa. Mambo ni namna hiyo. Only one or two isolated cars, Indimuli. Like I said, we'll be keeping tabs across the city, across major entries into the city, just to show our viewers what is going on. Back to you in studio, Indimuli.
Thank you so much, Brenda. Thank you so much, Brenda. Muthoni Brenda, reporter there at the Koja stage in town, which is usually very busy at this time of day, even as early as 5 a.m. And you can see it's empty. Very few cars in town this morning. The roads are clear. Major tributaries into the CBD are empty. Most matatus are not working. Now we are told that even taxi hailing cars, taxi hailing operators are also have also joined the strike. Yes, one or two matatus still trying to carry or transport commuters there. That's a section of Thika Road as well, around the Allsops area next to the GSU camp there. And also a very busy, usually very busy area around this time of day, but now you can see only one or two buses there still operating. And as Bwana Thiong'o says, yes, the strike is 95% successful, meaning that, yes, you may get one or two matatus operating, but a majority of those people, commuters in Nairobi, are stuck and not able to move to their places of work this morning. Back to you, Bwana Shomba.
Yes, sir.